Kipindi fulani wakati ninazungumzia habari hizi, ilikuwa ni kwa njia ya maandishi. Mtu mmoja alinijia juu akasema, wewe mtumishi unawadanganya watu. Mungu ndiye aliyekusudia shetani awepo na dhambi iwepo duniani, na akakazia sana neno lake. Mara Roho Mtakatifu akanipa la kumjibu. Alinipa neno, neno lenyewe wala sikulikusudia na wala sikuwahi kulitafakari, lakini nilipewa lile neno. Neno hilo ni hili, Warumi 3 kuanzia mstari wa 3, anasema ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini? Je, kutokuamini kwao kutaubatili uaminifu wa Mungu? Hasha! Mungu aonekane kuwa amini na kila mtu mwongo, kama ilivyoandikwa, ili ujulikane kuwa una haki katika maneno yako, ukashinde uingiapo katika hukumu. Lakini ikiwa udhalimu wetu waithibitisha haki ya Mungu, tuseme nini? Je, Mungu ni dhalimu aletaye ghadhabu? Nasema kwa jinsi ya kibinadamu, hasha! Kwa maana hapo Mungu atawezaje kuuhukumu ulimwengu? Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu, mbona mimi ningali nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi? Hili ndilo neno alilonipa Mungu. Yaani ipo hivi, kama Mungu ndiye aliyekusudia kuwepo kwa huyu mwasi na kuwepo kwa dhambi, tutasema ni dhalimu, kwa sababu ameviumba viwepo ili baadaye atuhukumu. Lakini je, Mungu ni dhalimu kweli? Anakataa kwamba yeye sio dhalimu. Kwa nini analeta hukumu? Kwa sababu mwanadamu amekengeuka ndani ya nafsi yake yeye mwenyewe kwa kufuata mashauri ya yule adui. Mungu anataka kuithibitisha haki yake ya kwamba yeye ni mwenye haki. Ataithibitishaje? Analeta hukumu, na ile hukumu itathibitisha kwamba Mungu ni wa haki na chochote kisicho cha haki hakukifanya wala hakukikusudia kiwepo. Ndio maana anasema ili ijulikane kuwa yana haki maneno yako, ukashinde uingiapo katika hukumu. Kwa hiyo Mungu hakuyafanya hayo isipokuwa kwa ukengeufu wetu sisi wenyewe wanadamu. Ameleta hukumu ili aithibitishe haki yake. Na hapa Mtume Paulo anauliza akisema hasha, kwa maana hapo Mungu atawezaje kuhukumu ulimwengu? Ni sawa na baba ambaye anamsababishia mtoto kosa ili baadaye amwadhibu. Hiyo kweli itakuwa ni haki? Huyu baba atakuwa ni dhalimu, kwa sababu amemsababishia kosa, anamuita ili amwambie lile kosa kisha amwadhibu. Lakini ikiwa mtoto amekosea yeye mwenyewe kwa ukengeufu wake, baba akimwadhibu, anaithibitisha haki kwamba yuko sahihi na alichokifanya mtoto hakikuwa sahihi. Baada ya kuwa nimejibu hivyo, hakuwa na neno lingine la kuongeza. Bado tuko safarini kutoka dhambini kuelekea uzimani. Katika kipengele kilichopita tulizungumzia chimbuko la dhambi. Tukaona kwamba dhambi ni uzao wa malaika, haikutokana na Mungu, ilitokana na malaika. Leo nataka tuangalie baada ya dhambi kufanyika nini kilitokea. Yaani tuangalie chimbuko la shetani. Ni rahisi sana kutamka katika kinywa shetani, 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 lakini bila kujua shetani ni nini au shetani ni nani, Unaweza ukakuta wewe mwenyewe unafanya kitu ambacho kinakuonyesha kwamba wewe ni uzao wa shetani, yaani shetani, pasipo kujua. Ijapokuwa na wewe kwa kinywa chako utaendelea kumkemea shetani. Shetani ni nini? Nauliza hivyo makusudi. Ni vizuri kutambua kwanza shetani ni nini kabla ya kujua shetani ni nani. Shetani jina lingine anaitwa Ibilisi. Ibilisi ni neno linalotokana na uasi. Kwa hiyo shetani ni uasi. Tunapotamka Ibilisi au tunapotamka shetani ni kitu kimoja, ni kitu kile kile, ndio yule yule. Lakini haya yote yametokana na neno uasi. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 2 anasema, akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Na hiyo ndio inatuthibitishia kwamba Shetani au neno Ibilisi ni kitu kimoja. Unapotamka Shetani umemtamka Ibilisi, au unapotamka Ibilisi umemtamka Shetani. Na kabla ya kuendelea mbele, ni kukumbushe tu neno hili. Ninapozungumza habari hizi, nataka utengeneze mazingira ya kwamba ninazungumza mambo ambayo yalitokea mbinguni, sio duniani, nikiwa nina maana kwamba ninazungumza haya akiwa hajatupwa bado huyu Lucifer ambaye sasa tunataka kumtambua ilikuwaje akaitwa shetani. Tazama Warumi 5:15. Neno linasema hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na kwa hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Katika neno hili hapo anaposema dhambi iliingia ulimwenguni, inamaanisha kuna sehemu fulani ilikotokea. Kwa hiyo ilikuwepo, inaonyesha kwamba ilikuwepo hata kabla ya wakati huo. Lakini ilikuwa wapi? Ilikuwa ndani ya malaika kabla hajafikia wakati wa kutupwa. Ndiyo maana nimesema ya kwamba nataka ujenge mazingira ya habari hizi kuwa ni mambo ambayo yanatendeka kabla hajatupwa, yani akiwa mbinguni. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anayatazama yote na zile fikra ambazo alisema huyu malaika kwamba ninataka nikiinue kiti changu kikae mahali pa juu ili nifanane na aliye juu, ni jambo ambalo lilianza na halikuanza tu pap Mungu akamtupa. No, lilianza likawa linatenda kazi ndani yake. Lilipokuja kukomaa akatarajia kufanya sasa kwa dhahiri, ndipo Mungu akasema umetenda dhambi. Akamwambia yule malaika umetenda dhambi. Hii ndiyo siri aliyozungumza Yakobo katika waraka wake. Waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 15 inasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Anasema kila mmoja hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Sasa hili neno lirudishe kwa yule malaika. Yule malaika aliingia kwenye hali ya kufikiri hivyo kumwasi Mungu kwa sababu alitamani Na ile tamaa ilipokaa ndani ikawa inaendelea kufanya kazi kiasi kwamba inakuwa inakuwa mpaka kufikia wakati wa kufanya tendo lililo dhahiri. Lakini kabla hajafanya, Mungu alitambua, akadeclare, akamwambia kwamba umetenda dhambi. Ezekieli 28 mstari wa 15 na wa 16 inatuambia, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Uovu ulionekana wapi? Ndani yake. Kwa hiyo kumbe Mungu alikuwa anayatazama, alikuwa anautazama uovu ndani yake, anatazama fikra alizokuwa nazo ndani yake hata kabla haijafikia wakati wa kutenda jambo lililo dhahiri. Mungu anaendelea kutazama. Mstari wa 16 anasema, kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Umeona sasa kilichotokea baada ya kuwa Mungu ameona kwamba huyu kiumbe sasa anafikia wakati wa kutenda kwa dhahiri lile lililojaa katika moyo wake, akamwambia umetenda dhambi. Kwa wingi wa uchuuzi wako umetenda dhambi. Na ndipo Mungu akaamua atupwe. Lakini kabla hajatupwa, maana katika mvutano wa namna hiyo lazima vita itokee. Hata leo viongozi wanapogombania kutawala, lazima kunakuwa na ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo haikuwa rahisi yeye kukubali tu kutupwa, kwa sababu alikuwa ameshafikia wakati wa kusema sasa mimi ninapindua, ninakiinua kiti changu kikae mahali pa juu ili nifanane na Mungu. Kukatokea vita mbinguni, yalifanyika mapambano. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 9 anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja nao. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Hapa Mtakatifu Yohana anaelezea maono aliyoonyeshwa na Mungu alipokuwa katika kisiwa kile cha Patmo, jinsi yule malaika alivyotupwa wakati huo. Lakini ukisoma Ezekieli 28 17 18 ambayo tumeshaanza kuisoma, anasema Mungu akamtupa chini atoke katika mlima wa Mungu na katika mawe ya moto, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa habari za malaika wameelezewa katika sura ya pili ya waraka wa pili wa Petro mstari wa 4. Anasema kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni akawatia katika vifungo vya giza walindwe hata ije hukumu. Hawa ndo wale malaika ambao walifuata shauri la huyo mkuu wao Lucifer. Sasa basi, alipokuwa anatupwa ndipo kila kitu kilipobadilika. Alikuwa anaitwa Lucifer, Malaika mtakatifu, nyota ya asubuhi, majina yote ya utukufu aliyokuwa nayo mbinguni yakabadilishwa, kwa sababu anatoka kwenye uraia aliyokuwa nao anaingia kwenye uraia mwingine. Anatoka kwenye himaya takatifu anaingia kwenye himaya yake. Hawezi akaondoka na ile sifa ya utukufu, ni sharti aiache pale alipokuwepo wakati anaitwa mtukufu, na anakoondoka aende na sifa ya kile ambacho amekitenda. Jina lake aliitwa Ibilisi na Shetani. Kwa hiyo mambo yote yakawa yamebadilika. Ndiyo maana nilitangulia kusema Shetani au Ibilisi ni neno linalotokana na uasi. Nikasema shetani ni uasi. Sasa hapa anaondolewa ule utukufu, anavuliwa ule utukufu malaika huyu. Baada ya kuwa amevuliwa ule utukufu, anashuka na ule uasi, na kwa ule uasi aliovikwa hatutamtambua tena kwa sifa ya utukufu, tunamtambua kwa sifa ya uasi, yaani shetani. Ndiyo maana sasa anaitwa shetani, lakini imetokana na nini? Uasi. Na uasi umetokea wapi? Moyoni mwake yeye mwenyewe. Ukisoma katika Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3, anasema mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akajionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Hapa Paulo anajaribu kumlileti mtu anayeasi sawasawa na Shetani alivyoasi, akisema kwamba hauji ule udanganyifu wala hauji ule uasi au ukatokea uharibifu usipokuja kwanza ukengeufu. Ukishakuja ukengeufu, ndipo baadaye yule mtu wa kuasi anafunuliwa kwamba huyu ni mtu wa kuasi, lakini alianza kukengeuka. Tena maandiko yanasema kwamba anakengeuka katika nafsi yake yeye mwenyewe, akizungumzia siri ya kuasi namna inavyotenda kazi. Kwa maana hiyo hiyo, tukirudi kwa huyu malaika, alikengeuka yeye mwenyewe. Alipokengeuka ikaja ile asi. Alipoasi akavikwa ule uasi, na alipovikwa ule uasi akawa ametupwa na ule uasi. Asingevikwa ule uasi akiwa yupo mbinguni bado, bali alipokuwa akitupwa Ndipo ule uasi akawa amevikwa. Kwa hiyo anajulikana sasa kwa sababu ya ule uasi wake, tunamtambua na jina lake ni Shetani. It's like a doctor. Doctor, usipomjua kwamba huyu ni dokta, huwezi ukamuita dokta, kwa sababu hakuna kitu kinachokujulisha kwamba huyu ni dokta. Lakini ukimkuta amevaa vazi la kidokta na yupo kwenye kazi yake, utamuita dokta. Kitu kilichokujulisha kwamba yule ni dokta ni nini? Lile vazi alilovaa. Au polisi akiwa katika mazingira tu ya nyumbani na mavazi yake ya kinyumbani, kama humtambui kwa huyu ni polisi, hutamuita polisi. Lakini akiwa amevaa sare za kipolisi, utamuita polisi. Kitu kilichokufanya wewe umtambue yule kuwa polisi ni nini? Ni lile vazi alilovaa. Huyu malaika Lucifer alipokuwa katika hali yake ya utukufu, tulimtambua kuwa ni malaika mtakatifu wa Mungu. Alipoasi na kuondolewa ule utukufu, akawa amevikwa uasi. Tukamtambua kwa ule uasi kwamba ni shetani, na hilo ndio chimbuko la shetani. Sasa hapo mtu asiseme kwamba Mungu amemuumba shetani. No, tumeona kwamba shetani imetokana na ukengeufu wa malaika yeye mwenyewe, akajiumbia dhambi, akajiumbia uasi, na ule uasi ndio uliombadilisha yeye kutoka kwenye hali ya utukufu akaingia kwenye hali ya uasi, hata akaitwa shetani. Na kwa kuwa tumeona kwamba siri ya kuasi bado inatenda kazi, ninene tu wazi, wala nisikufiche. Mtu yeyote anayetenda dhambi hata leo ni wa Ibilisi, kwa maana imeandikwa katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 akisema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Na kwa kuwa mtu anayetenda dhambi ni wa Ibilisi, basi tunaweza kusema mtu anayetenda dhambi ni wa Shetani, kwa maana Ibilisi ni Shetani. Hatutakuwa tumekosea pia tukimuita mtu atendaye dhambi kuwa yeye ni Shetani, kwa sababu naye anakuwa amejivika vazi la uasi kama huyo mkuu wake ambaye ni Shetani alivyojivika vazi la uasi akaitwa Shetani. Kwa hiyo hata wewe nikikuita Shetani, kama bado unaendelea kutenda dhambi, sitakuwa ninakosea. Kuna uzao wa aina mbili unajulikana. Upo uzao wa Mungu, lakini upo uzao wa Ibilisi au wa Shetani. Uzao wa Mungu tunaweza kuita ni uzao wa mbinguni, na uzao wa Shetani tunaweza kuita ni uzao wa duniani. Kwa hiyo kuna uzao wa aina mbili. Sasa kama mtu hajaingia kwenye uzao wa Mungu, lazima huyu yupo kwenye uzao wa Shetani. Na kama mtu yupo kwenye uzao wa Shetani, lazima amekosa kuwa mzao wa Mungu, kwa sababu uzao uko wa aina hizo ngapi? Mbili. Sasa basi, jipeleleze, wewe ni Shetani au wewe ni mwana wa Mungu? Ikiwa umetambua dhambi iko ndani yako, ushirikina, Uzinzi, ukahaba, uchawi, ufisadi, ibada za sanamu, lolote lile, ukiwa umetambua liko ndani yako hapo hapo ulipo, tengeneza fikra zako, utambue kwamba umejivika uasi, alafu jitambue kwamba wewe ni mwana wa Ibilisi au ni Ibilisi kabisa. Maana hata Waswahili wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Kama mtoto wa nyoka ni nyoka, basi mtoto wa Ibilisi au mtoto wa shetani ni shetani. Vivyo hivyo na mtoto wa Mungu ni Mungu.
Lakini kama hutaki kuitwa shetani au ibilisi, tubu dhambi. Yesu aziondoe zile dhambi ili akuvike vazi la utukufu lililo safi, upate kuitwa mwana wa Mungu.
Okay, sasa tuangalie kutupwa kwa shetani. Sitarudia kusoma vifungu kwa sababu tumesoma tayari. Tulipotazama katika Ezekieli 28 tukaona limetumika neno nimekutupa. Na hata tulipotazama Ufunuo wa Yohana, maandiko yametuambia akatupwa. Lakini haitoshi. Siku moja wanafunzi walipoitenda kazi na kukemea mapepo yakatii yakakimbia, walirudi kwa Yesu wakifurahi kwa sababu mapepo yanatii. Lakini Yesu aliwaambia neno moja, nalo ni hili. Luka 10 mstari wa 18 anasema, akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Kwa hiyo neno kutupa na kuanguka, alafu anasema kama umeme, linatupa fikra za kina kwamba ni jinsi gani Mungu alichukizwa hata akamtupa. Na hii inatujengea fikra kwamba alinyimwa hata uwezo wa kutumia mbawa zake, yaani kwa jinsi ya roho. Malaika hutembea na mbawa. Ina maana baada ya ule uasi alinyimwa hata ule uwezo wa kutumia mbawa zake. Ndio maana anasema alitupwa au anasema alianguka kama umeme. Maana kama angepewa uwezo wa kutumia mbawa zake huenda angeshuka chini salama, lakini hakufika salama. Ina maana kwa jinsi ya roho vile vile ni adhabu kubwa aliyoipata. Sasa emfikiri umbali wa kule alikokuwa mpaka chini, tena pande za chini za shimo, ni umbali kiasi gani? Hiyo unaweza ukapata majibu kwamba kule tu kutupwa ilikuwa ni adhabu tosha, hata kama asingepewa adhabu nyingine. Yaani nataka ujenge fikra kwamba tunaposema kutupwa sio neno la kawaida, ni neno kubwa sana lililofanyika. Kutupwa au kuanguka kama umeme ni kitu ambacho kimenyimwa uwezo wowote wa kutumia, ni kitu ambacho tayari kimeshakataliwa kabisa. Kama angelikuwa ni mwanadamu na kama ingelitendeka ni kwa jinsi ya kibinadamu, kwa kutupwa kule mwanadamu angefika chini, si mtu, ni tikitiki. Ila kwa sababu hichi tunachokizungumzia ni roho, roho haifi, ilifika tu tena ikasetwa mpaka pande za chini za shimo. Kwa jinsi ile ile alivyochukia kuasi kwake yule Ibilisi, ndivyo anachukia kuasi kwake yule mwanadamu, ndivyo anachukia kuasi kwako mwanadamu. Hilo unatakiwa ulijue.
Swali lenye changamoto kwa wengi ni hili: ni kwa wakati gani shetani alitupwa? Siri ya Mungu ni kubwa kupita ufahamu wetu, maana twajua tu kwa sehemu, lakini kuifikia ile kina ya kweli ni vigumu. Lakini tunaweza kutambua baadhi ya mambo kwa kuangalia maandiko. Ukisoma Mwanzo 1 mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Utakapoendelea kusoma utaona kwamba Mungu alivyoendelea alikuja kuwaumba Adamu na Eva, akawapa na agizo. Mwanzo 2:16-17 anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Na hapo maandiko yanatuambia wote wawili walikuwa uchi, lakini hakuna aliyemtambua mwenziwe kwamba yuko uchi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule uasi wenye kuwafanya wafumbuliwe macho haujawapata bado. Hapo tu utagundua kwamba kwa sababu ule uasi uko ndani ya yule ibilisi haujampata mwanadamu, basi mwanadamu alikuwa ameshaumbwa. Mwanzo 2:25 unasema nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Tukiendelea kusoma, siku ile alipotupwa katika Ufunuo wa Yohana tuliona kwamba ole iliambatana na kule kutupwa kwake. Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 12b anasema ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi. Hapo Mungu anasema ole wa nchi na bahari. Lakini ukiingia katika bahari, ilipokuwa inawekwa bahari, inatengwa bahari, Mungu aliviumba viumbe katika bahari. Na ukija kwenye nchi, Mungu aliviumba viumbe katika nchi. Sasa anaposema ole wa nchi na bahari, hazungumzii bahari kama bahari au nchi kama nchi. Ile ole inakuja kwa viumbe waliopo katika nchi na waliopo katika bahari. Ndiyo maana ukisoma kwenye Ufunuo, maandiko yanatuambia bahari nayo ilitoa wafu wao. Kama ni hivyo, wakati akitupwa huyu shetani, mwanadamu alikuwa ameshaumbwa. Ila sipendi mkose kujua kwamba tusemapo alitupwa baada ya kila kitu kuumbwa, haimaanishi kwamba Lusifa hakuwepo duniani kabla ya hapo. Maana maandiko yanasema ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Tunajua yule alikuwa kiongozi mzuri sana wa sifa. Sasa hizi filimbi na matari ni vifaa vya kusifu. Hapa inaonyesha kwamba alikuwepo ndani ya Edeni, ambayo kwa jina lingine ndio ile bustani inaitwa Edeni. Lakini kuwepo kwake wakati ule ulikuwa ni kabla ya kuasi, yaani alikuwa katika hali yake ya utukufu. Ukiendelea kusoma huko mbele Baada ya mwanadamu kuasi, maandiko yanasema Mungu aliweka makerubi walinde. Siku moja nilipokuwa na tafakari, nilisema moyoni, huenda huyu, kwa sababu tumeona Lusifa ni jamii ya kerubi, huenda huyu alikuwa na makerubi wenzake katika hii bustani. Maana Mungu kwa nini asingeweka malaika wengine kulinda? Anaweka makerubi. Hilo ni la kwangu. Lakini sasa hapa maandiko yanatuambia alikuwepo, ila ule uwepo wake ulikuwa ni kabla ya kuasi. Vivyo hivyo, napenda ufahamu kwamba kuwepo kwa dhambi sio pale alipotupwa. Maana alipotupwa ni kudhihirisha dhambi iliyokuwemo moyoni mwake. Tumeona dhambi ikitangulia ndani, ukengeufu ukija, ile dhambi ikianza kutenda kazi ndani, baadaye ikikomaa ndipo mtu anatenda kwa dhahiri. Sasa dhambi ilikuwepo ndani yake huyu kiumbe hata kabla hajatupwa, ila ni kwa siri ambayo Mungu alikuwa ameitambua. Yaani siri hiyo aliijua Mungu tu, kwa sababu yeye ndo anavijua viumbe vyake vyote. Nikiwa nina maana hii, siku ile alipoanza kusema moyoni ili kujiinua, alipoanza kusema kwamba nitakiinua kiti changu, sio siku hiyo hiyo alitupwa pa. Lilianza lile jambo. Mungu alipolitazama lilipoelekea kukomaa sasa ili alifanye, ndipo akatupwa. Tumeona kwamba Mungu alimwambia, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Sasa ule uovu ulionekana ndani yake, ina maana kilichosababisha atupwe ni nini? Ni ule uovu. Kama ule uovu ulisababishwa atupwe, basi ule uovu hakuufanya alipotupwa, aliufanya akiwa mbinguni, hajatupwa bado. Lakini je, mbinguni ni mahali pachafu? Mbinguni ni mahali safi. Akatupwa tena. Je, duniani ni mahali pachafu? Duniani ni mahali safi. Akasetwa mpaka pande za chini za shimo. Baada ya hapo ndipo lile agizo likaja kwa mwanadamu. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hapa nikukumbushe neno moja. Ile ole iliyonenwa mbinguni, ikinenwa kwamba ole wa nchi na bahari, ndio hili agizo ambalo Adamu na Eva walipewa kulitendea kazi, au ndio hii sheria ambayo Adamu na Eva walipewa kuitendea kazi. Unadhani ni kwa nini Mungu alisema ole wa mbingu na nchi? Kwa sababu Mungu alijua kwamba anamtupa yule au amemtupa yule na kumseta pande za chini za shimo ili asije akawadanganya wanadamu. Ukisoma ile Isaya sura ya 14 mstari wa 15 anasema, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Yaani alishushwa mpaka kuzimu chini, lakini sio hapo tu, hakuwekwa juu juu na heng huko kuzimu, aliwekwa mpaka pande za mwisho za shimo. Hii yote ni kusudi asije akawadanganya wanadamu, ila alikuwa akitafuta tafuta namna ya kuwadanganya wanadamu kule kule chini alikosetwa, na hilo Mungu alilitambua. Ndio maana akatoa agizo, kwa sababu Mungu alishatazama mlango wa adui kupata nafasi ya kuingia duniani Kumdanganya mwanadamu, na aliona mlango ulipo katika ule ule mti, akamwagiza Adamu, matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, siku ukila utakufa. Lakini bahati mbaya Adamu na Eva walikiuka agizo. Hilo agizo alilopewa ndio ile ole ambayo alisema ole wa mbingu na nchi, kwa maana ametupwa kwenu mshitaki wenu awadanganyaye walimwengu. Siri ya sheria au siri ya agizo la Mungu ni ole au heri. Mungu anaposema fanya 1, 2, 3, kwa tafsiri nyingine amekwambia usipofanya hayo ole wako, litakupata baya, lakini ukifanya heri yako, litakupata jema. Na anaposema usifanye 1, 2, 3, anamaanisha ukifanya ole wako, ila usipofanya heri yako. Sasa hawa baba zetu Adamu na Eva walipatikana na ole, walipatikana na mabaya kwa sababu waliloambiwa wasilifanye wao walilifanya. Be careful. Mungu anaposema usifanye, usifanye kweli. Anapokuambia fanya, fanya kweli, kwa sababu ukifanya lile alilosema usifanye, lazima upatikane na mabaya na laana, mikosi na hatari. Lakini pia usipofanya lile alilokuambia lifanye, lazima upatikane na mabaya. Haijalishi ni kubwa kiasi gani unavyoweza kulipima kibinadamu au ni dogo kiasi gani unavyoweza kulipima kibinadamu. Maadamu Mungu amekuagiza, fanya kama alivyokuagiza. Hilo hilo dogo, maandiko yamefananisha na ulimi kwamba ni kitu kidogo sana, lakini kinaweza kuleta madhara makubwa sana. Na tena ikafananishwa na usukani wa meli kwamba ni kitu kidogo sana, lakini kinaendesha meli kubwa sana. Ndivyo agizo lile ambalo unalolitazama kuwa ni dogo lilivyo, au hata dhambi ambayo unaiweka kwenye kipimo cha udogo fulani, ndivyo ilivyo, inaweza ikakudhalia madhara makubwa ya jehanamu ya moto wa milele. Baada ya kusema haya, tumeshaona sasa kwamba yule ibilisi yupo kule shimoni anatafuta nafasi ya kumdanganya mwanadamu ili mwanadamu naye aasi kama yeye. Sasa wakati ujao tutaangalia kuingia kwa dhambi duniani, ilipataje nafasi ikaingia. Nimetangulia kusema wakati ninaanza hapo, anaposema iliingia inamaanisha ilitoka sehemu fulani. Sasa tumeshaona chanzo cha dhambi na shetani. Kwa hiyo tutaangalia iliingiaje kwa mwanadamu naye akafikia kuasi.